Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Sophie alionelea kwamba nyumba inahitaji kuonekana na mvuto na kupaka rangi tofauti.
Hauhitaji kuelezea, unachotakiwa ni kutumia rangi sahihi. Baadhi ya rangi sokoni haziwezi kuhimili hali za hewa mbalimbali. Saidia kuta zako kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutumia WeatherGuard kutoka Sadolin pekee. Unahitaji kutumia kampuni sahihi. Itakuwa ni Sadolin.
Itakuwa ni Sadolin.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania nikitokea hapa Dar es Salaam, wilaya hii ya Kinondoni, mtaa wa Segerea, katika eneo hili la Magomeni. Tumerudi tena hapa mpenzi mtazamaji, kwa wale watazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, tumekuja kumjulia hali tena Bi Rehema Nditi, mama mlemavu aliyezaliwa na ulemavu, ambaye ameishi na ulemavu huu kwa zaidi ya miaka 60 na aliwaomba msaada wapenzi wa Tanzania, mkamtolea. Tumekuja kuona amefikia wapi na tutawajuza zaidi. Kipindi ni Mimi na Tanzania, ongozana nami, niko naye Kim Magawa, niko Segerea hapa Magomeni. Halo Bi Rehema. Shikamoo.
Salama za kazi.
Safi, mambo yako?
Safi za siku.
Niambie. Mambo yako?
Safi tu.
How are you?
Ah, fine.
No. Eh? Mambo yako?
Mazuri.
Umependeza mwenyewe.
Mhm.
Niambie.
Nimependeza nani?
Umependeza na hii?
Sawa.
Mama.
Sawa.
Ehe, nipe habari.
Nzuri.
Zinatoka tumeachana.
Salama.
Maendeleo.
Mazuri.
Bi Rehema, Watanzania walikusikia wiki chache zilizopita ukiwaomba msaada. Labda kwa wale watazamaji wapya, hebu waelezee kwa kifupi tena ni kwa nini ulikuwa msaada gani uliomba na nini ambacho kimeendea wewe kuwa hivi?
Mie nilizaliwa hivi hivi, sina tatizo lolote kwa mamangu, na nilivyoomba Watanzania msaada, nashukuru walipofikia. Nimekusanya hela, nimepata 2,500,000 mpaka hapa nilipofikia. Wengine wameniletea sukari, kuna mtu katoka Mbeya kaniletea mahindi kutoka Mbeya, matenge nimeletewa hapa nilipofikia. Sasa ndio maana leo nimevaa, nimesikia umekuja ili uone nimepata msaada huo.
Naona mengine umejifunga. Wewe umependeza.
Ili naomba waniongezee katika hizo hela nipate bajaji na kodi.
Kodi.
Na kodi nimelipiwa, nimeshalipiwa kodi ya mwaka mzima.
Kodi imefikia wapi? Umeshalipiwa kodi ya mwaka mzima.
Kwa hiyo kodi sidaiwi. Hapa bado baiskeli yangu mimi na bajaji.
Baskeli yako wewe.
Ndo tulipoifikia hapo. Kwa hiyo nawashukuru wale waliojitokeza wote kunichangia.
Na baada ya kuzungumza, labda kuna watu wote walikuwa wanakuandikia ujumbe tofauti, walikuwa wanakupa moyo,
Wengi tu wamenipa moyo. Wengine wananiambia ningoje mwisho wa mwezi, wengine wameniambia kwenye tarehe 15, ahadi nyingi sana. Wengine wanapiga simu tu wanaongea na mimi, tumependa kuongea na wewe. Nimepata mashoga.
Ukisema wanataka, yani wanataka kuwa marafiki waje.
Wanataka kuwa marafiki na mimi. Na mmoja ameshakuja mpaka hapa mwenyewe. Alisema siwezi kukupa msaada wangu mpaka nikuone, amekuja. Ndio huyo alioniletea na matenge haya.
Kwa angalau umepata marafiki.
Nimepata marafiki.
Lakini kuna swali ambalo kila nilikuwa nikizungumza na Watanzania walikuwa wananiuliza wengi kwamba huyu Bi Rehema hana mikono, hawezi kupokea simu, hawezi kutembea, lakini tukimpigia simu anapokea simu. Unakuwa unapokeaje hii simu?
Kolosumu njoo.
Anapokeaje hii simu?
Nakuwa na mtu kama hivi leo Jumapili mjukuu wangu yupo hapa kaa hapa. Ikipigwa simu ananiwekea hapa.
Ndio unaongea.
Ndio naongea.
Sasa hata kama unawashwa anabidi akukune, aku.
Kama pakizidi namwambia hapa pananiwasha.
Na kama unaenda hivi chooni Anakubeba au unaenda mwenyewe?
Kama naenda chooni naenda mwenyewe mpaka pale naingia, ananiletea maji, ananiogesha.
Mtazamaji, niwakumbushe tu mwezi huu ni mwezi wa wanawake duniani. Kuna siku ya wanawake duniani mwezi wa 3 ambao ni tarehe 8 ilishapita. Lakini katika kipindi hiki tunachomfanyia bibi huyu Bi Rehema sio tu kuzungumzia swala zima la ulemavu, bali kuzungumzia swala zima la wanawake na unyanyapaa unaoendelea katika jamii mbalimbali, zikiwemo jamii katika jamii za walemavu kama Bi Rehema tulivyomsikia mara ya kwanza tulivyomhoji akilalamika kwamba unyanyapaa upo, na hata mtoto wake mwenyewe wa kiume alituambia kwamba walinyanyapaliwa sana na hata ikaendea ndugu zao kuwakataa na hata kuwasaidia. Lakini tunaomba mama mwenye nyumba ameweza kumsaidia bibi huyu, yuko hapa, amelipiwa tayari kodi ya mwaka mzima. Na nyie watazamaji, sijui ni nani aliyejitolea, lakini tunaambiwa kuna msamaria mwema alikuja hapa akamkabidhi pesa ya mwaka mzima kodi. Kwa hiyo mwaka huu mzima 2015 mpaka 2016 Bi Rehema amelipiwa kodi yake sehemu hii. Lakini Bi Rehema anasema na yeye anataka kuendelea na maisha yake, anataka kujenga sehemu yake. Labda tumsikilize. Kiwanja unacho tayari?
Kiwanja ninacho Bagamoyo. Nilinunua zamani kidogo kidogo tu. Mtu akinipa hela naenda nanunua. Lakini bado hakijajengwa mpaka sasa hivi. Kina miaka kama 10 sasa hivi hicho kiwanja.
Lakini unadhani ukipata bajaji itakusaidia?
Itanisaidia, tunafanya kazi kidogo kidogo, tunaenda kununua vitofali, tunaanza kujenga. Hata mtu akitokea akiniambia na kununulia matofali.
Sababu kodi baada ya mwaka ikiisha tena hatuwezi kurudi kuja kukuombea.
Ndio, kodi inaenda na watu wanaenda watachoka, lakini kama una kwako haina shida, unakuwa pale ni kwako.
Ikatokea sasa hivi tunavyozungumza akaja mtu amekuletea vitu unavyoviomba.
Nitashukuru sana. Nitajisikia raha kwanza sana.
Unajisikia raha. Lakini unategemea labda bajaji ikinunuliwa nani atakuwa anaisimamia, wewe, mtoto?
Mimi na mtoto, mimi ndo nitakuwa bosi, yeye
Boss lady.
atakuwa mfanyakazi wangu, lazima alete hesabu.
Alete hesabu siku ya mwisho.
Asipoleta hesabu itakuwaje? Lazima mimi niwe bosi.
Neno la mwisho kwa Watanzania waliokuchangia Rehema.
Yaani nawatakia kila la heri, nawaombea kila la heri walionichangia wote. Mungu awazidishie, awabariki. Wote ndugu zangu naona walionichangia, kila anayenionea huruma. Maana napata simu kutoka Sumbawanga, huko Tunduma, hadi Songea, simu nyingi sana. Maana siku ile tena ilibidi nikae tu na watu hivi hapa, maana simu inapigwa, akiondoka, njoo nipokelee, njoo nipokelee. Nimeongea sana na simu. Hadi ile siku ya Jumamosi kile kipindi mimi nimejulishwa na simu.
Ulikuwa hujui kama kimerudi.
Sijajua kimerudia. Sasa nimekaa naangalia hivi, naanza kuona simu ikaingia. Nilipopokea namba za kigeni. Inakatika hii inakuja, inakatika. Yule mtoto wa kiume siku ile nilimwambia twende huku barazani. Ndio nikamuita tukakaa hivi na hivi tu. Basi kapokea mpaka bibi bwana mimi nimechoka.
Simu nyingi.
Simu nyingi sana. Ndio baadaye akasema watu wengine si wanasema nimekuona sasa hivi hapa. Nikasema kipindi kimerudiwa, mimi nilikuwa sijui. Na mimi sijai kuona tu, kuna mtu mmoja tu kanionyesha kwenye WhatsApp, mimi sijaona. Siku ile umeme tulikuwa hatuna. Na ile Jumamosi mchana umeme hakuna. Kwa hiyo kuna mtu tu kanionyesha. Nikamwambia mimi sijaona, akaniambia njoo uone, kanionyesha ndo nikaona. Kwa hiyo nashukuru sana. Mungu awazidishie.
Mtazamaji, huyo ni Bi Rehema Nditi. Ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Tunakwenda mapumziko, usiondoke, tutarudi.
Channel 10 kilicho bora kabisa.
Mtazamaji, sehemu ya pili ya kipindi cha Mimi na Tanzania. Sasa tuko nje tena hapa, tumekuja kuangalia vifaa ambavyo vimeletwa na mmoja wa Watanzania wenzetu, mmoja wa kiongozi wa jimbo hili la Kinondoni, Mheshimiwa Iddi Azzan, ambapo kama mnakumbuka wiki zilizopita wakati tunatangaza kipindi hiki tulimuita kama kiongozi na kama mzazi, kama mlezi aweze kusaidia janga hili la kumsaidia Bi Rehema Nditi. Lakini kama unavyoona hapa sasa, Mheshimiwa Iddi Azzan ameitika wito huu, ameleta vitu hivi. Lakini tunavyozungumza hapa, Bi Rehema Nditi hajui nini kinaendelea ndani, hajui hata kama Mheshimiwa Azzan yuko nje sasa hivi hapa na anakwenda kumsalimia na kuzungumza naye. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hapa tunakwenda kumshtukiza Bi Rehema. Anasema anaomba achangiwe kusudi apate kiti cha kutumia cha chooni, na kama unavyoona hapa Hiki ni kiti ambacho akikaa badala ya kutumia kile choo kilivyokuwa kichafu kama mnavyoona kwenye picha, anakaa hapa na anaweza kujisaidia. Kwa hiyo hata msaidizi wake anafanya kukitoa tu hiki na anaenda kutupa takataka, kutupa uchafu na kusafisha na kurudisha tena. Kwa hiyo unaona ameweza kupata msaada uharaka wa zaidi, na vile vile inampa heshima wakati anajisaidia mama huyo. Lakini kikubwa ni kiti hiki cha kukalia ambacho ni kiti cha walemavu, special chair, wheelchair ambayo imeletwa. Vyote hivi ni msaada wa Mheshimiwa Iddi Azzan, ambapo kikubwa hajui kabisa. Kila siku alikuwa anasema ana hamu sana ya kumuona mbunge wake, hata amshike mkono even, pamoja na kwamba hawezi kushika. Leo hii anakwenda kukutana na mheshimiwa na mheshimiwa atazungumza naye, lakini Bi Rehema hajui. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ongozana nami sasa, naingia naye Mheshimiwa Iddi Azzan kwenda kuzungumza naye huyu mama, na wakati vitu vyake vinaletwa na aweze kuviona. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Hapa ndio kwa Bi Rehema Nditi.
Rehema. Salamu alaykum. Habari gani? Nzuri tu. Asante sana.
Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa Iddi Azzan, mbunge wa Kinondoni.
Nashukuru kwa kumfahamu.
Asante.
Nashukuru kwa kumfahamu.
Kwa hiyo unamsikia tu.
Namsikia tu. Sasa mimi nitamuonea wapi?
Uko wewe uko ndani ndo wakati wote.
Mheshimiwa Bi Rehema Nditi, kama tulivyoona katika kipindi chetu cha mara ya kwanza, tulifanya kipindi na aliomba misaada na Watanzania wengi wamemchangia, lakini ukajitolea wewe kama kiongozi ukaamua kumsaidia mwanamke huyu, na leo hii umefika hapa. Lakini kuna mambo mengi ambayo wewe kama kiongozi na kama mbunge wa jimbo hili Watanzania wangependa kujua, swala zima la unyanyapaa wa walemavu kama hawa ambao wamekuwa wakisumbuliwa wakitolewa katika nyumba zao, na Bi Rehema anasema kutafuta nyumba kwake ilikuwa ni shida sana. Hili unalizungumziaje Mheshimiwa mbunge?
Ni kweli tuna baadhi ya watu ambao wanaendeleza ama wana huo unyanyapaa kwa watu ambao labda wana ulemavu wa aina yoyote ile, lakini niseme tu si jambo zuri. Lakini kwa namna pekee kabisa mimi nimshukuru sana mwenye nyumba ambaye amekubali kumweka kama mpangaji wake kwenye nyumba hii, kwa sababu walio wengi yani kitu kama hiki wangeweza kusema ah, bwana sisi hatutaki kuwa na mtu wa namna hii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania, sisi wote ni binadamu na sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na miongoni mwetu hakuna ambaye amekamilika, kila mmoja na mapungufu yake. Sasa tukisema tuanze kunyanyapana nyanyapana, na maana sisi wote kila mmoja na mapungufu yake, tutakuwa tunanyanyapana wote tu. Kwa hiyo niombe tu tuache unyanyapaa. Kama kuna mtu ana kasoro ya kibinadamu ama ameumbwa kwa kasoro hii, Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo tumuone ni binadamu mwenzetu na tumuone tuna haki ama tuna wajibu wa kumsaidia pale ambapo ana tatizo, na tuondoe kabisa unyanyapaa. Swala la unyanyapaa limekuwa ni kubwa sana hapa kwetu. Kuna walemavu wengine, hata wale walemavu wa ngozi na wenyewe wanyanyapaliwa. Basi vitu kama hivyo vinajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wa Tanzania, kama binadamu tuwe na moyo wa kibinadamu wa kupendana, kwa sababu sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na aliyeumbwa na kasoro si kwamba alimkosea Mungu ama Mungu kwa mapenzi yake tu aliamua kumuumba namna hiyo ili aone na sisi tunamjali vipi yani. Sio kama alimuumba sisi tuje tumnyanyapae. Kwa hiyo kitendo cha unyanyapaa si kizuri kwa binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo niomba Tanzania tuendelee kushirikiana, tuondoe huo unyanyapaa miongoni mwetu, tusaidiane pale ambapo tunaona mwenzetu ana tatizo ama ana kasoro fulani ambayo ameumbwa nayo.
Mheshimiwa, Tanzania kuna mashirika mengi sana yasiyo ya kiserikali ambayo yanahusika na kusaidia watu wenye ulemavu, lakini inaonekana kwamba misaada yao inakwenda kwa manati, haiwafikii walengwa kama hawa. Wewe kama kiongozi unalizungumziaje?
Kwanza niseme tu tunazo NGO ambazo zinapata misaada. Mara nyingi nyingi zinakuwa ni kwa manufaa ya hawa waliozianzisha. Bahati nzuri tu serikali sasa imeanza kwa kupitia mkaguzi wa hesabu za serikali kuanza kuzikagua, kwa maana zile pesa wanazozipata au misaada wanayoipata inatumika vipi. Zipo NGO ambazo kwa kweli ukiona kwa nje zinajieleza kwamba zinatoa misaada kwa watu wa namna fulani labda, lakini ukiingia kwa undani hasa utakuta katika 100% ile labda ni 5% tu labda ndio wanapeleka kwenye misaada, kilichobakia inakuwa ni manufaa ya kwao. Yani wameanzisha NGO kwa ajili ya kujinufaisha wao. Mimi niendelee kusisitiza na kutoa wito kwa NGO. Kama kweli tumeanzisha NGO kwa nia ya kuwasaidia wenzetu, basi ni vizuri tukatimiza wajibu huo, kwa sababu misaada inayotolewa ile, mtu anayetoa msaada wake kule anatarajia kwamba msaada huu utamfikia mlengwa.
Lakini sasa wewe katikati ukiuchakachua, humtendee haki yule mlengwa. Lakini la pili, yani Mwenyezi Mungu lazima atakuhukumu, kwa sababu binadamu sisi kuna ambavyo mimi nakujua, kuna unavyojijua mwenyewe, lakini na Mwenyezi Mungu anatujua pia. Kwa hiyo unaona unayafanya, unaona labda vile hayatajulikana, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu yanajulikana. Mwisho wa siku lazima tutakuwa na hatima mbaya. Kwa hiyo niwaombe tu wenye NGO hizi kwa malengo yale ambayo wameyakusudia, basi wayatekeleze na wayatimize, kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale watu ambao wamepata misaada kwa ajili ya kuwasaidia.
Asante sana Mheshimiwa Bi Rehema. Mheshimiwa amekuja na amekuletea baadhi ya vitu ambavyo uliviomba siku zile wakati unatamka. Kimoja wapo ameleta kiti chako cha kukalia badala ya kwenda kutumia sasa choo kujiburuza kwenda chooni. Sasa hivi utakuwa una sehemu yako ya kutumia kiti chako mwenyewe. Sijui kiki hapa.
Nashukuru sana.
Hiki hapa.
Unaweza ukakaa unatoa hii. Unatoa hii, then unakaa hapo.
Kwa hiyo badala ya wewe sasa kujiburuza tena kwenda kule kujichanganya kwenye matakataka, unaona tayari unakuwa tu
Kwa hiyo unatoa, then ndio unaweka hii. Kwa unaweza kufanya shughuli zako, ukimaliza msaidizi anatoa, anakwenda kumwaga, ukimaliza kwa hiyo ukitaka kukaa unakitumia kama kiti.
anakwenda kumwaga. Kwa hiyo hauna haja tena ya kwenda.
Nashukuru kwa kupata hicho kiti kichoo cha usiku. Nashukuru sana.
Lakini kikubwa ni kiti kile cha kukalia sasa, kile badala ya wewe kukaa hivi hapa chini unaweza ukaendeshwa kwenda kukaa nje. Kiti ulichokiomba kile unakikumbuka?
Sawa. Nakikumbuka.
Tufunge hiki.
Unge break.
Hebu unaweza kunyanyua mkono kidogo Rehema?
Mpaka moto.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hii ni moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Iddi Azzan, mbunge wa jimbo hili la Kinondoni, ameweza kutoa kumkabidhi Bi Rehema Nditi. Lilikuwa ni ombi wiki chache tu, lakini Mheshimiwa Azzan siku ya pili baada ya kipindi kuruka alipiga simu na kusema kwamba yuko mbali, lakini atavikabidhi vitu hivi, na hizi hazikufika siku 5. Unavyozungumza na wewe, hii ni siku ya 6 tunakabidhiwa vitu hivi. Tuchukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge, ameweza kuitikia wito wetu, lakini sio hilo tu, tayari tumebadilisha maisha ya mwanamke, tumeweza kubadili maisha ya mwanamke mwenzetu, maisha ya mtu ambaye amezaliwa na ulemavu. Sasa anaweza hata kupata huduma tu zile nyepesi, huduma za kuweza kukaa kwenye kiti badala ya kujiburuza kwenye jua. Kama tulivyoonyesha wiki iliyopita, alikuwa akitembea kwenye jua wakati akienda kujisaidia, akiungua sana mikono yake. Kama ukiangalia mpaka mikono hii imeota sugu kwa sababu ya kujitahidi kujisukuma kwenda msalani ama kujifanyia shughuli zake mwenyewe. Lakini kikubwa zaidi amepata kiti chake, lakini kiti hiki sasa kimemwepusha katika kupata maradhi yoyote na ameweza sasa kukomboleka kidogo. Rehema, hebu lizungumzie hili, unajisikiaje sasa hivi Bi Rehema?
Najisikia amani. Yes, sijategemea kama nitapata vitu hivi. Nashukuru sana. Namshukuru Mheshimiwa Iddi Azzan. Mungu amjalie, ampe moyo wa huruma.
Mheshimiwa, nichukue fursa hii kukushukuru kama mtangazaji, kama mwanamke, kama Mtanzania kwa kuweza kumsaidia Mtanzania mwingine kutoka katika hali hii ya manyanyasiko kwa sababu ya kuzaliwa na ulemavu. Lakini kuna mambo mengine ambayo uliyazungumza, lakini kutokana na uharaka ulishindwa kuja navyo hapa au kuvileta leo, na umeomba upewe wiki chache. Labda uambie Watanzania nini ambacho unataka kumsaidia Bi Rehema zaidi ya haya.
Yeah. Kwenye maelezo yale kulikuwa kuna mtoto wake wa kiume ambaye ingeweza kumsaidia kwa maana ya kutafuta riziki, na kama ambavyo alisema kwamba yeye anafanya dewaka kwenye bajaji, sio? Ya, basi mimi nilichoona ni ambacho nakifanya, bahati mbaya wakati ule anatoka nilikuwa sipo na baadaye nikaja nikapata msiba, lakini nilichoamua kukifanya ni kwamba kwa kushirikiana na wenzangu, rafiki zangu, lakini na Watanzania ambao watapenda kuchangia, tuchangishe pesa kwa ajili ya kumnunulia bajaji. Nafahamu bajaji sasa ziko karibu milioni 6 zinauzwa. Kwa hiyo binafsi mimi, rafiki zangu, lakini na Watanzania wengine ambao watapenda kuchangia, kwa sababu kutoa ni moyo na wala si utajiri. Kwa hiyo kwa wale ambao watapenda kuchangia na wenyewe ningefurahi kwamba na wao wapate nafasi ya kuchangia ili katika wiki moja, wiki mbili zijazo tuweze kununua hiyo bajaji na kuja kumkabidhi mama hapa ili mtoto wake aweze kuwa anafanya kazi, na akifanya kazi ataweza kumtunza mama yake vizuri, kwa sababu kama alivyo sasa ni dewaka. Dewaka unajua huna uhakika wa kupata, unaweza siku kupata siku usipate, lakini akishakuwa na kitu chake mwenyewe Ataweza kufanya kazi, kwa maana ataweza yeye mwenyewe kujikimu, kwa maana ya kupata chochote kama yeye, lakini ataweza pia kumhudumia mama yake ambaye jinsi alivyo ni kwamba hana jinsi ya kupata chochote, yani mwenyewe hawezi kujihangaisha akapata riziki yake, ni lazima riziki itoke kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa mtoto wake akipata kitu kama hicho, nadhani tutakuwa tumemsaidia sana. Kwa binafsi mimi, rafiki zangu na Watanzania ambao watapenda kumchangia, wameguswa na hili, basi wawasiliane na wewe, wawasiliane na mimi ili tuweze kukusanya hiyo michango. Baada ya wiki moja, wiki mbili, tuweze kununua hiyo bajaji kwa ajili ya kumletea mama iweze kumsaidia katika maisha yake.
Asante sana mheshimiwa kwa mchango huu. Maliki, umemsikia mheshimiwa amezungumzia kutoa bajaji, kusaidia kupata bajaji. Unajisikiaje?
Najisikia furaha. Nashukuru kwa hilo alolidhamiria kulifanya. Ni jambo kubwa sana katika maisha kumuinua mtu. Kwa hiyo nashukuru Mungu amjalie litimie lengo hilo.
Mheshimiwa yuko hapa, wewe kama kijana, vijana wengi nchini Tanzania wanakuwa hawana ajira, na wewe umejitahidi ukipata hii bajaji, ikitokea umepata hii bajaji, unategemea kufanya nini katika mapato mnayopata? Unategemea kufanyia nini mapato haya na kusimamia kuhakikisha hela unayopata inakusaidia wewe, inamsaidia mama na katika maendeleo yanayofuata, msiendelee kuomba hizi pesa?
Lengo kubwa kwanza tunahitaji sehemu yetu ya kukaa. Kwa tutafanya juu chini, angalau tujenge hata nyumba vyumba viwili tupate sehemu yetu ya kukaa. Hilo ndio lengo kubwa.
Unamuomba nini mheshimiwa yuko hapa kama kiongozi? Anaondoka na anakwenda kuzungumza na baadhi ya viongozi na watunga sheria kuhusu swala zima la unyanyapaa. Wakati unazungumza na sisi wiki iliyopita, uliongea kwa machungu sana kwamba umeshuhudia jinsi mama yako alivyokuwa akinyanyapaliwa na anavyosemwa na baadhi ya watu. Unamwambia nini mheshimiwa? Unamuomba nini mheshimiwa?
Swala la unyanyapaa, serikali ina nguvu ya kulimaliza swala hili. Kwa maana mtu akijulikana anafanya swala hili achukulie hatua, basi nadhani itakuwa litaisha.
Nini ujumbe wako kwa vijana wanaokutizama sasa hivi ambao wengi hawana ajira, lakini hawataki kufanya biashara, hawataki kufanya kujishughulisha, tuzungumze kufanya kazi zao wenyewe, kufanya biashara ndogo ndogo kama ulivyoanza nayo na Deiwaka, wanakuwa wanajihusisha katika mambo ambayo hayahusiani na hayaruhusiwi na hayafanani na mila na desturi za Kitanzania?
Ushauri wangu, wasijiweke nyuma, wajitahidi kuhangaika, wapate riziki zao za halali, wasiingie katika makundi, wakaribiana akili. Huo ni ushauri wangu.
Mpenzi mtazamaji, sasa tutazungumza na mama mwenye nyumba azungumze mbele ya Mheshimiwa Iddi Azzan kabla hatujafunga kipindi. Mheshimiwa ameleta vifaa vya Bi Rehema. Kama tulivyofanya kipindi hapa, amefika ameleta vifaa hivi. Wewe kama mwanamke, kama mpangaji, kama Mtanzania, unazungumziaje, unalizungumziaje hili?
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Iddi Azzan kwa kumletea Bi Rehema vifaa ambavyo adimu kwanza. Maana sijawahi kuviona, ndio maana naviona leo, kama choo nini naviona tu kwenye picha. Mimi nikiwa kama mwenye nyumba nashukuru sana, aendelee na moyo huo huo wa kusaidia ambao walemavu walikuwa katika jamii kama hii. Yaani aendelee na moyo huo, azidi kuwa madarakani. Hii tunajua uongo, ipo siku atatusaidia zaidi ya vitu kama hivi. Mimi nimshukuru sana Iddi Azzan.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi cha Mimi na Tanzania, nikitokea Magomeni Mwembe Chai, mtaa wa Segerea, nyumba namba 5. Leo hii nimeongozana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Iddi Azzan, ambaye ameongozana nasi kuja kumuona Bi Rehema Nditi na familia yake. Amezungumza na sisi, mmemsikia, lakini kikubwa ameweza kumsaidia Mtanzania mwenzetu, na leo hii basi maisha yake yamebadilika kwa kuweza kupata misaada kama hii, ambapo alikuwa ni wa kujiburuza, alikuwa ni mtu ambaye hajui akiamka asubuhi anakula nini, hadi mwanae atakapoenda kupiga deiwaka arudi akipata chochote basi waweze kula. Lakini leo hii misaada imekamilika. Amepata kiti cha kukalia, wheelchair ile ya watu wenye ulemavu kama mlivyoona, na amepata kiti chake hiki hapa ambacho ni cha kutumia katika kujisaidia badala ya kwenda kuungana na wapangaji wengine katika choo kile ambacho mmekiona katika hali ya usafi wala hakiridhishi kwa mtu kama huyu kwenda katika eneo hili. Lakini kikubwa tumeambiwa kwamba Mheshimiwa Iddi Azzan amejitolea kuhakikisha anachangisha kupata hii bajaji kusudi mtoto wake Maliki aweze kufanya kazi katika kumuinua mama yake kila siku na kuinua familia. Wanasema wana kiwanja wanataka kujenga, lakini hakuna mtu anaweza kuwajengea nyumba sasa hivi. Basi Maliki atajitahidi ahakikishe anasimamia bajaji, anafanya kazi ya bajaji, anaweza kuleta hela, wanajenga, na baada ya mwaka tunaamini kwamba watakuwa wanahamia kwenye nyumba yao ambapo wanasema wana kiwanja tayari. Mpenzi mtazamaji, ni Nasema alamsiki na tuendelee kumchangia Bi Rehema. Namba za simu unazoziona hapo chini ni namba za Bi Rehema, endelea kumtumia. Hela unayomtumia basi tutachukua, itakuwa ni moja ya michango ambayo tutachangia kupata hiyo bajaji. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea. Sasa tumepata kila kitu, bado bajaji, na Mheshimiwa Azzan amesema analisimamia hili bajaji hii kwa kupitia michango na marafiki anaowajua, na sisi wenyewe wa Tanzania tutaendelea kumchangia. Basi na mimi nianze, natoa mchango wangu 500,000 katika bajaji. Nikuage, naitwa Hoistemu, niko naye Kim Magawa, natokea Kinondoni siku ya leo. Alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Sophie alionelea kwamba nyumba inahitaji kuonekana na mvuto na kupaka rangi tofauti.
Hauhitaji kuelezea, unachotakiwa ni kutumia rangi sahihi. Baadhi ya rangi sokoni haziwezi kuhimili hali za hewa mbalimbali. Saidia kuta zako kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutumia WeatherGuard kutoka Sadolin pekee. Unahitaji kutumia kampuni sahihi. Itakuwa ni Sadolin.
Itakuwa ni Sadolin.
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.